Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 9 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema saa 5 mgomo wa machinga, simu 2000 DC alivyofukuzwa. Masaa 5 ya mgomo wa machinga, simu 2000 DC afukuzwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ubakaji ulawiti vyaweka Arusha kwenye hatari. Ubakaji na ulawiti vyaweka Arusha kwenye hatari. Lakini kuhusu kauli ya Mwinyi za mweka Mazrui kikangoni ACT. Kauli kuhusu Mwinyi za mweka Mazrui kikangoni ACT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa inasema baada ya kuenguliwa kwenye uchaguzi, Mwabukusi sasa kuipasua TLC. Mwabukusi sasa kuipasua TLC. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 5. Na Kassim Majaliwa awa mbogo fedha za umma kupigwa bila woga. Kassim Majaliwa awa mbogo fedha za umma kupigwa bila woga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema maelfu wapigana vikumbo ajira sekta ya afya. Maelfu wapigana vikumbo ajira sekta ya afya ni nafasi 9483 ilivyotangazwa juzi Sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma. Waombaji wataka uwazi haki kwa wenye sifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Maelfu wapigana vikumbo ajira sekta ya afya. Lakini waziri mkuu anusa harufu ya ufisadi mkoani Iringa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anusa harufu ya ufisadi mkoani Iringa. Lakini wamachinga simu 2000 wa mgomea DC Ubungo, Chalamila awatuliza. Wamachinga simu 2000 wa mgomea DC Ubungo, Chalamila awatuliza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wahariri washuhudia mafanikio makubwa kiwanda cha MCD Idofi. Wahariri washuhudia mafanikio makubwa kiwanda cha MCD Idofi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini vijana wapewa mbinu kukabiliana na watoa mikopo ya kausha damu. Vijana wapewa mbinu kukabiliana na watoa mikopo kausha damu. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema serikali yatangaza ajira 9483 sekta ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali yatangaza ajira 9483 sekta ya afya. Lakini Kijaji, nitatumikia wananchi kuimarisha muungano. Huyo ni Kijaji asema nitatumikia wananchi kuimarisha muungano. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yahimiza umoja amani East Africa Community. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania yahimiza umoja amani East Africa Community. Lakini habari kubwa ni Samia kupewa faili wa kwepa kodi Kariakoo. Huyo ni Rais Samia kupewa faili wa kwepa kodi Kariakoo. Hatima ya wafanyabiashara simu 2000 Jumamosi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Mpango ataka Kigoma ing'are biashara East Africa. Mpango ataka Kigoma ing'are biashara East Africa. Lakini ukurasa wa pili, Jafo tutalinda viwanda vikuze uchumi. Huyo ni Jafo asema tutalinda viwanda ili vikuze uchumi. Majaliwa acharuka upigaji miundombinu ya shule. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa acharuka upigaji miundombinu ya shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Linaanza na habari ukurasa wa mbele kabisa inayosema Mpango atoa miezi miwili Kigoma iwe katika gridi ya taifa. Huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango atoa miezi miwili Kigoma iwe katika gridi ya taifa. Lakini Majaliwa ataka wilaya ya Kilolo wachangamkie fursa chuo cha CBE. Majaliwa ataka wilaya ya Kilolo ichangamkie fursa chuo cha CBE. Lakini Vimba na NMB yatumika kuchochea huduma jumuishi za kifedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Uelekeo lenye kurasa mbele linaandika fedha za Samia kala moto, vigogo wawili halmashauri wilaya ya Kilolo auti. Lakini Majaliwa aagiza pia Dedi mstaafu Naye aunganishwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema Waziri Ummy atua Ethiopia kuwasilisha ujumbe maalum. Huyu ni Waziri Ummy Mwalimu atua Ethiopia kuwasilisha ujumbe maalum. Lakini NECTA wazazi mhakiki majina watoto wenu. Hao ni NECTA wasema wazazi mhakiki majina watoto wenu. Lakini mji wa Mafinga leo kuanza kuwekwa taa za barabarani. Mji wa Mafinga leo kuanza kuwekwa taa za barabarani. Lakini Dr. Mwigulu aishauri Denmark kuongeza ushirikiano. Huyo ni Dr. Mwigulu Nchemba aishauri Denmark kuongeza ushirikiano. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema Katavi kuboresha daftari la wapiga kura Julai 20. Katavi kuboresha daftari la wapiga kura Julai 20. Mzazi aozesha mtoto kwa ng'ombe 22 asakwa. Mzazi aliozesha mtoto kwa ng'ombe 22 asakwa. Lakini mageuzi ya Dr. Samia afya ya gusa kila kona. Mageuzi ya Dr. Samia afya ya gusa kila kona. Mahakama kuendesha kesi ndani ya SGR. Lakini Kigogo Iringa asimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Kigogo Iringa asimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Dr. Mpango aagiza Kigoma kuungwa na gridi ya taifa. Lakini makala CCM kinaendelea kujitofautisha na vyama vingine. Majaliwa akagua ujenzi wa uwanja wa ndege Nduli Iringa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari kwenye michezo, linaandika Prince Dube aanza kujifua na Yanga jana. Huyo ni Prince Mpumelelo Dube aanza kujifua na Yanga jana. Lakini Simba yaenda kambini Misri. Hao ni Simba Sport Club yaanza safari kwenda kambini Misri. Lakini Greenwood ataka kujua hatima yake Man United. Huyo ni Greenwood ataka kujua hatima yake Man United. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo, Kagoma kimeeleweka Simba hapa kwenda Misri. Kagoma kimeeleweka Simba hapa kwenda Misri. Yanga kumeanza kunoga, nyota wapya kujipima na Kaizer Chiefs Julai 28. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sport Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kuna michezo inaandika Yanga kucheza kombe la Toyota Julai 28 Afrika Kusini. Yanga kucheza kombe la Toyota Julai 28 Afrika Kusini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Kibwana Shomari aongezewa miwili. Kibwana Shomari aongezewa miwili. Simba yaondoka Dar yaelekea kambini Misri bila Lawi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Naendelea ukurasa wa 14. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika Yanga yaijibu Simba. Yanga yaijibu Simba yashusha mtu wa maana pale kwa Aucho. Hao ni Yanga yajibu Simba yashusha mtu wa maana kabisa pale kwa Aucho. Lakini Sakilu kama itaamua Olimpiki. Sakilu kama itaamua Olimpiki. Habari kubwa ni Simba inalitaka. Simba inalitaka. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la tukiachana gazeti la Mwanahabari, gazeti la michezo la Mwanaspoti bado linaandika kikao cha Mo cha azimia mambo matano Lawi ya baki na Coastal da. Kikao cha Mo cha azimia mambo matano Lawi ya baki na Coastal Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.